Kwanza AK yupo hewani anatuona hapa, AK from Nigeria.
Yeah.
AK, we love you my brother, you know we got love. Ulikuwa unaniambia kuhusiana na the way inavyofanya EP yuko Nigeria. AK, trust you. Appreciate. Nilikuwa naulizwa hapa who's your favorite artist, na nikataja tu wasanii wa nje. But guys, I want to tell you this, na sizungumzi kwa sababu Mbosso yuko hapa, but Mbosso is my favorite artist. Nchini Tanzania kinaniuliza favorite artist wangu Mbosso, and I've been telling him, na apart from kila kitu, lakini sababu ya kuwepo na Mbosso Wasafi, mimi nilitamani tuwe na Mbosso Wasafi kwa sababu mimi ni mshabiki wake mkubwa sana, na nimekuwa mshabiki wake kabla hata hajakuja Wasafi, tangia huko ya moto, na nilikuwa nikimwambia da, mimi nakukubali sana. So leo tuko pamoja Wasafi, kwangu mimi ni faraja na heshima kubwa, na ni shabiki, yani fani wa Mbosso Khan. Na ndio maana mara nyingi unaweza kuona mara nyingi tuko sehemu nyingi tofauti, kwa sababu anachokifanya mimi nakipenda.
Nashukuru sana.
Apart from kufanya shughuli pamoja, lakini mimi ni mshabiki wake mkubwa, so nakuwa na mwalimu Mbosso anaandika sana. Mimi napenda mambo ya kuandika, so napokaa na mtu ambaye anaandika, yani nakuwa nasikia raha, naangalia huyu anafanyaje hivi vitu vyake, kwa sababu kila mtu Mungu kampa namna anavyoandika muziki yake. So Mbosso ana namna anavyoandika nyimbo zake za kimapenzi, unashangaa anaweza akaanza mstari katika namna ambayo hujategemea kabisa, anaweza akaweka maneno katika namna ambayo hufikiri kabisa. So yani na mheshimu sana na nimefarijika kuwa naye katika 4 na kwenye albamu pia nitakuwa naye.
Nashukuru sana.
Kirungi, mimi nikushukuru sana katika kuwepo kushiriki kwako katika 4.
Na mimi nashukuru sana.
Lakini kingine niwaambie, kama mjui, ile nyimbo ya Loyal mwanzo haikuwa nyimbo yangu, ilikuwa ni nyimbo ya Mbosso, biti yake na chorus ameshaanza ya Loyal. Nilivyosikia nikamwambia, da Kirungi, mimi nahangaika sasa hivi na EP yangu ndugu yangu, kwa vipi niachie mimi nikafe nao mbele ya safari. So in case you didn't know, now I'm telling you, ile nyimbo ya Loyal haikuwa nyimbo yangu, ilianza ilikuwa nyimbo ya Mbosso mwenyewe. Shakuwa na chorus yake, ana biti lake mwenyewe, anasema nataka nipinduke sasa. Alikuwa anataka kuonesha namna gani anabiduka. Nikamwambia Mbosso, kabla hujapinduka ndugu yangu, naomba nikapinduke nayo mie kwanza.
Hapo ndo ubiduke baadaye.
Niache nikabiduka, utabiduka pia safari. Mimi sasa hivi nahangaika na kimeo changu cha EP. Kwa hiyo akani bless, akanipa ile Loyal, nikachukua nikaenda kupambana na verse mbele kwa mbele, na watu wameipenda sana, wameshukuru sana. Ndio maana watu wanaifeel sana Mbosso, melody yako Promise to be loyal, I be loyal, I promise.
I promise you.
Ile ni Mbosso, ile Mbosso nakusikia nikaona Mbosso, ndugu yangu tutauana hapa, tunaachiana hii kitu. Nakushukuru sana Kirungi.
Asante pia.
Sema chochote kuhusiana na EP au sijui nikuulize vipi au watu kama mna swali
Cha kwanza nashukuru kwa kuwa mmoja wa watu ambao wameshiriki kuwa kwenye EP yako. Japokuwa tulikuwa tunapitia wakati mgumu sana kufanya maamuzi ya kujua ni wimbo gani utakuwa sahihi kwa upande wetu. Maana tulikuwa tunaamini tutakuwa na attention kubwa kwa watu kusubiri wimbo wa mimi na wewe. Tukahangaika na nyimbo zetu ndogo ndogo za taratibu, lakini Mungu alitujalia hichi, nafikiri kilikuwa ni sahihi pia kwa nafasi yetu.
sana.
Nashukuru sana. Lakini pia tukiachia masuala ya EP, wewe ni kioo changu tangu naanza maisha yangu ya sanaa ya muziki. Unafahamu tangu mara kwanza tulikutana kwenye studio za Tudi, nilikwambia, tukakutana kwa Maneki, nikakwambia tukafanya wimbo wa kwanza mwaka 2012, sijui 13, au kupata bahati ya kutoka. Nilikuwa nakwambia nilifurahi zaidi baada ya kuniweka karibu na wewe, nilikuwa naonana na wewe mara kwa mara. Ile ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Nafikiri Mwenyezi Mungu kunileta Wasafi, kunikutanisha na nyinyi na nyinyi kuwa karibu na mimi, alikuwa na maana yake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nashukuru sana, nakushukuru wewe, nashukuru na wasanii wenzangu Wasafi na viongozi wote. Mimi kwa Wasafi naona ni bahati kubwa sana kwenye maisha yangu ya muziki.
Miongoni mwa kitu kimoja kikubwa ambacho nakipenda kwa Mbosso, yani toka nimfahamu mpaka leo yuko hivyo hivyo katika masuala ya nidhamu yake na kwenye heshima zake. Yani sio mtu wa yani hana nidhamu ya kuigiza, ni mtu ambaye ana heshima ya ukweli, yani tunaheshimiana yani kiukweli, hakuna cha kuigiza. Na sio limbukeni au maarufu kama kuna kitu hamkijui, Mbosso ni miongoni mwa watu ambao anauza sana sana. Tulikuwa tunapitia leo Mbosso, sio kama hujui, tuko tunapitia leo Boomplay pale, tunaangalia katika albamu zilizotoka zote nchini, albamu yako ndio inaongoza kwa mauzo, inaongoza kwa Boomplay na milioni 50 na kitu.
Yeah. Thank you so much.
Albamu ya Mbosso ina 50 na kitu Boomplay peke yake. Nikashtuka na ina 50 na kitu Boomplay tu peke yake. Ni kitu kikubwa sana sana sana, na ukiangalia kwa sababu ukiingia Boomplay kule kudanganya, nakwambia namba za tofauti tofauti. Apart from kuuza katika digital, Mbosso pia Mungu kamjalia baraka ya shows. Unajua shows zilivyo, mtu anaweza kazunguka anapiga show nyingi, lakini kwa gharama chache, gharama ndogo. Lakini Mungu akujalia Mbosso, wewe ni mtu ambaye Mbosso show zake ni expensive, nisiwe mnafiki. Ni miongoni mwa watu ambaye hujamtoa hapa kama una hela ya uhakika. Kwanza kuna guts ya msanii mwenyewe kukubali. Msanii mwingine angetaka kuchukua twende. Mbosso angeamua kufanya tu show chukua twende, sasa hivi Tanzania angekuwa na show Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Lakini mtu ambaye ameweza ku maintain standard ni watu wachache wanaweza kufanya hivyo. Nakwambia ukweli Mbosso, watu wachache wanaweza kufanya hivyo, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kaja na milioni 10 hii ubaoni show. Unaweza ukajichanganya ukaingia mkenge, lakini you can't be doing kila show tu, kila show. Lazima kuwe kuna baadhi ya show hii yani lazima tuende tunakuwa.
Tunaachana
Haiwezekani kama promoter wa nje ya nchi, wasanii wa nje ya nchi wakija hapo wanalipwa hela nyingi, alafu sisi tunalipwa hela ndogo.
kweli.
Hiyo kitu mimi nilipinga tangia siku ya kwanza, kama mnawalipa wasanii wa nje hela nyingi, kwa nini wasanii wa Tanzania walipwa hela ndogo?
Sasa.
Kwa hiyo ni miongoni mwa mtu ambaye nakuheshimu kwa sababu yani wewe hauendi tu yani kwenye show tu yani, kwa sababu Wasafi ilivyo show hatukupangisi, sio mwenyewe unaangalia bwana, kuna milioni 1 unaitaka. Kitaka nenda. Lakini Mbosso ana standard zake, haendi ovyo. Akitoka Mbosso anaweza akatoka kwenye show tatu, akirudi ana 150. Fact, naongea ukweli kabisa. Miongoni mwa hivyo nakushukuru. Lakini Mbosso, niambie katika EP ya 4, what is your favorite tune apart from nyimbo tulofanya mimi na wewe? Okay, najua tungesema Oka. Najua Oka.
Okay.
Ukiacha Oka na ukiacha Loyo ambayo ilianza kuwa ya kwako nikaidandia juu kwa juu.
Okay.
Je, nyimbo ipi ambayo nyingine unaipenda?
Wanda, naisikiliza sana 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 sana.
Kwa sababu
Kusema kweli mwanzoni nyimbo na Jay nilikuwa naipenda sana, nilikuwa naisikiza sana.
kweli.
Lakini sasa hivi mbona kila nikiamka maskani na mbo huku ndo kwenyewe. Yaani kila nikisikiliza ile pia na fine fine napenda. Sijui ni muziki wa aina gani, natamani uje kunielewesha baadaye. Ila the way inavyoenda, kama kuna bongo flava, kama kuna muziki wa kisauzi ya nishapenda pale kunafanya kama ni nyimbo ya kisauzi au ukirudi naona kama bongo flava, lakini naona kama ni nyimbo za Kinigeria.
Kweli. Kweli.
Hizo ni nyimbo mbili ambazo nazipenda sana, lakini sio kama nyingine sizipendi, nazipenda nazisikiliza, ila hizo mbili kusema kweli nahangaika sana kujiiba humu nitokeje.
Kwa hiyo fine na Wanda. Wakati tunarekodi Wanda nilikuwa niko na Mbosso Nigeria. Nakumbuka tulikuwa tuna mzozo sana katika kipande cha nini sasa.
Kabisa.
Mbosso ulikuwa ni mtiti sana.
Kinanisuta sasa hivi. Nakiona naona aibu.
Ikakusuta sasa hivi. Unaona watu wanavyoipenda hicho kipande.
Naona aibu.
Mbosso alikuwa ni miongoni mwa watu ambao hicho kipande akasema bana kitatuharibia nyimbo hichi.
Nilikuwa sikipendi, nilikuwa naona kama kinakaa sijui kinakaa kitoto sijui. Naona kama vipi anaanza mambo yake ya Mbagala mwaka huu. Yeah.
Lakini kipande cha nini sasa watu wamekuwa wakipenda sana.
Wanakipenda sana sana.
So Mbosso, kama utaniruhusu usema chochote kuhusiana na EP, alafu baada hapo tudondoshe Oka, tuoneshe yote Oka inaokeshwa vipi.
Tuna uhakika kwanza na pande letu tukubaliane.
Sika tulivyosema tunaenda huku tunafanya hivi, tunaenda huku tunafanya hivi.
Ndio tunalipeleka hapa.
Sawa, wewe utaiki sana poa.
Ndio tunalipeleka hapa muda huu, si ndio?
Poa.
Twende tuelekezane. Wewe kidogo mwenzangu, Mungu akujalie bwana, mtu wa kucheza bwana wewe.
Watu wa bendi bana, nyewe moto bana.
Mtu wa mapande bwana. Watu wa bendi sio watu wa mikono tu.
Kwenye hii Oka tungeomba ushiriki kidogo wa ndugu zetu. Aha, bado madarasa. Hii inaweza kubaki, no doubt.